Makataa ya kung'atuka mamlakani yaliyopewa na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Narok wakiongozwa na Seneta Stephene ole Ntutu inazidi kukaribia, ila gavana wa kaunti hiyo Samuel Tunai amesimama kidete akisema kuwa serikali yake iko imara.
The people you saw protesting the other day, whom I want to dismiss as a cartel of corrupt people, divisive, petty, and tribal.
Tunai ambaye anaungwa mkono na wabunge watatu wa Narok na wawakilishi 40 wa bunge la kaunti hiyo anadaiwa kufuja pesa zinazokusanywa kama ada kwenye mbuga ya wanyamapori ya Mara.
We have solid evidence based on the auditor control of budget reports, the quarter reports, they are there. Things are there in black and white. So you don't need to struggle.
If there was any anomaly, we will have received a letter from the control of budget. So actually the Senate is best placed to ask that and ask the control of budget whether we are doing that, rather than just making allegation which he cannot back.
Tunai vilevile anadaiwa kutozingatia usawa katika kuajiri watu kwenye kaunti hiyo, huku wale wanaomuunga mkono wakilaumu seneta kwa kuchochea wakazi.
There is nothing that we can say this project is completed. In it. Nothing. Only Murram roads and completed roads.
If he's not happy with the Jubilee government in Narok County, let him just leave. And then cross over to the opposition, there's CORD.
Wanasiasa wanaomtaka gavana kuondoka walitoa makataa ya siku 14 wakiapa kufanya maandamano mengine tarehe 8 mwezi Disemba kumlazimisha ang'atuke. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.